Bwana, dakika 90 zimekamilika hapa Taifa, Twiga Stars dhidi ya Namibia. Mchezo umemalizika kwa Namibia kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Ninaye hapa Charles Abel brother, yeye ana mambo ya kuzungumza hapa kuhusiana na mtanange huu. Bwana brother, vipi?
Bwana poa, niache.
Safi, kwema.
Kwema.
Bwana, mchezo kwa ujumla wake unauzungumziaje?
Ya, mchezo ulikuwa ni mzuri. Timu zote zimecheza vizuri na hasa Twiga wamecheza vizuri. Bahati mbaya kilicholeta tofauti ni kwamba nafasi ambazo Namibia wamezipata wamezitumia na nafasi ambazo Twiga Stars wamezipata nyingi walishindwa kuzitumia. Lakini bado ni mchezo. Hii ni hatua ya kwanza, tuna mechi ya marudiano Namibia. Kama naamini Namibia wameshinda mechi lakini hawajashinda mashindano. Bado nafasi ya kupata ushindi ugenini tunayo na tunaamini tunaweza tukafanya vizuri.
Pengine labda Twiga walizidiwa wapi?
Siamini kwamba Twiga walizidiwa sana. Ukiangalia mabao ambayo wamefungwa, bao la kwanza ni shambulizi la counter attack ambayo ulipigwa mpira mrefu. Zenatha Coleman mchezaji wa daraja la juu kabisa wa Namibia ambaye anacheza soka la kulipwa kule Hispania katika klabu ya wanawake ya Sevilla akawazidi ujanja mabeki wa Twiga, kitu ambacho katika mpira wa miguu ni cha kawaida. Lakini ukiangalia bao la pili ni mpira ambao ulikufa faulo. Kwa hiyo sio kwamba walizidiwa sana, lakini ukiangalia hata aina ya mabao ambayo tumeyapata, bao letu tulilopata ni bao ambalo timu ilifanya kweli build up na ikaja kupata bao. Kwa hiyo sio kama Namibia walikuwa bora namna hiyo. Naamini katika mechi ya marudiano tunaweza kufanya kitu.
Nafasi nyingi Twiga Stars wameipata lakini wameshindwa kuzitumia. Labda pengine kwa mtazamo wako tatizo lilikuwa upande upi?
Nadhani pressure tu ya wachezaji ilikuwa ni kubwa. Wachezaji walicheza wakiwa na mzigo mkubwa wa kufanya ndani ya uwanja. Pengine hii kwa mtazamo wangu ilichangia kuondoa utulivu wa wachezaji.
Labda pengine si uchovu wa COSAFA umepelekea leo kupoteza mchezo?
Ukiangalia katika mashindano ya COSAFA walicheza mechi 4 ndani ya siku 8. Lakini leo ukiangalia muda ambao umetumika umepita tangu walivyocheza COSAFA mpaka leo, walipata muda wa kutosha wa kupumzika. Kwa hiyo sitaki kuhusianisha uchovu wa CECAFA wa COSAFA na matokeo ya leo. Bado naamini kwamba tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda, lakini utulivu tu na pressure pengine ya wachezaji iliyoangusha kwa namna moja au nyingine.